Baadhi ya mikoa ya kusini bado inapitia maumivu ya athari za kimbunga Hidaya kilichosababisha mvua kubwa ambayo imeharibu miundombinu ya barabara. Kwa sasa mawasiliano kati ya mkoa wa Dar es Salaam na Lindi na Mtwara yamekatika kutokana na madaraja manne ya wilaya ya Kilwa, Lindi kusombwa na maji na kufanya mamia ya wasafiri kukwama njiani. Hali hii imeifanya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhi LATRA kutangaza njia ya dharura na kutoa tahadhari kwa madereva, huku wasafiri wakisema njia hiyo ni ndefu, lakini kwa sasa hawana namna.
Tumetoa ruhusa ya dharura kwamba sasa hivi magari ambayo yalikuwa yakipita njia ya Dar es Salaam kwenda mikoa ya Lindi na Mtwara kupitia Kilwa, tumeyaruhusu sasa hivi yapite njia ya Songea, Makambako, mpaka kupitia Iringa na kuweza kufika Dar es Salaam. Kwa kwenda na kurudi wanaweza kupita njia hiyo, tumetoa hicho kibali na wanaweza kupita bila kusumbuliwa. Lakini upande mwingine tunajua kwamba kwa sababu njia imekuwa ni tofauti, kwanza tumekuwa tukishirikiana na wenzetu Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, kuongeza usimamizi ili kuwe na usalama, kwa sababu madereva wanaopita kwenye hiyo njia taratibu zinabadilika. Kwanza njia ni ndefu, umbali umeongezeka ni takriban mara tatu ya ule umbali uliokuwepo kwa njia hii ya kupitia Kilwa. Kwa hiyo inaenda zaidi ya kilomita 1500. Kwa hiyo kumekuwa tunahitaji madereva wawe wawili kama ilivyokuwa taratibu zetu kwa njia ndefu. Pia tunahakikisha kwamba wale madereva waongeze umakini. Tumewasihi sana wasafirishaji na madereva wenyewe, na wenzetu tunashirikiana nao kwa kutoa elimu kwa hao madereva katika sehemu mbalimbali ambazo wanapita, kwamba waongeze umakini, kwa sababu hali ya hewa bado ni mvua, sehemu zingine inanyesha, na ile njia ambayo ni mbadala wanapita ni mpya kwao. Kwa hiyo madereva wanatakiwa waongeze umakini sana kwenye matumizi ya hiyo njia. Upande mwingine ni upande wa nauli, kwa sababu mamlaka ina jukumu la udhibiti upande wa kiuchumi, kwa maana kwamba tunadhibiti nauli. Tuweke wazi kwamba nauli ya mabasi haijaongezeka, ila kwa sababu hii njia mbadala ni ndefu kuliko njia ya awali, kile kiasi cha nauli ambacho atatakiwa kulipa abiria kitaongezeka. Kwa hiyo tunafuatilia huo upande pia. Kwa hiyo tumetoa maelekezo ya wale watu wa huduma za tiketi mtandao washirikiane kwa karibu kabisa na wasafirishaji kuhakikisha kwamba tiketi zinaendelea kutolewa kwa njia ya kimtandao. Ni njia ambayo iko salama zaidi na inaweka kumbukumbu ya miamala ambayo imefanyika.
Ruti inatuumiza kwa maana ya umbali, kwa sababu kila mtu anasafiri kwa malengo, lakini pia imetusaidia. Hatuwezi kulalamika sana kama imetuumiza, imetusaidia tuweze kufika.
Lazimika kuupokea kama ilivyo, kwa sababu hatuwezi kupingana na hali ilivyo. Ingawa kwa swala la gharama linaweza kuwa tumeshtua kidogo. Wengi tulikuwa tumekuja mara moja turudi, umejiandaa kwa nauli ya kutoka Masasi kwenda Dar, lakini unalazimika kutoa nauli ambayo ulikuwa umeipanga.
Leo na siku ya tatu hapa kijiji cha Masasi. Sasa leo naondoka vipi na nauli zimepanda bei? Nimeambiwa nitoe 110,000. Maisha yangu ni magumu, sijui ninakopata. Tulizoea kwa kuondoka hapa kwenda wapi? Dar es Salaam kutokea Masasi tunatoa 50,000 au 42 au 43.
Kweli hali imetuathiri kulingana na ongezeko ya nauli, lazima ituathiri kila, yani chochote kile kinachoongezeka lazima kiathiri mwananchi.
Hivyo ndivyo inavyowalazimu wasafiri hawa kutumia barabara hii mpaka pale serikali itakavyowezesha kufanikisha changamoto hii na safari hizi zitakapofunguliwa barabara hii itokayo Mtwara kuelekea Dar es Salaam kwa kupitia mkoa wa Lindi. Kutoka mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam News.